Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kwema?
Naam. Jamani, kabla ya yote naombeni kama kuna mtu ana koti aniongezee. Haya makoti hayanitoshi.
Mawili Zaka.
Hayanitoshi. Kileleni ni baridi sana. Huku kileleni ni baridi kali sana. Kwa hiyo naomba mniongezee makoti jamani.
Bwana Zaka, tumeona pale umepiga picha na Saadun.
Jamani.
Ina maana gani? Kwa sababu ni mchezaji bora kwenye mchezo huu na amefikisha idadi ya magoli 5 au?
Ya, ni mchezaji bora, usajili mpya. Unajua Saadun ni mojawapo ya wachezaji ambao inabidi vilabu vingine vijifunze namna ya kuangalia watu wakati wa kusajili, kwa sababu Saadun ana msimu kama watatu hii, anatafuta wanne kwenye ligi kuu ya Tanzania. Katika miaka hiyo yote amefunga goli moja tu. Kote akocheza kote kwa goli hili. Msimu uliopita hakufunga hata goli moja. Hana hata assist moja. Sisi tukamchukua. Tumemsainisha. Nitakufa jamani.
Bana, koti limedondoka hilo.
Nitakufa jamani, samanini jamani. Nitakufa.
Koti limedondoka hilo.
Kileleni nako kuna mambo. Tukamchukua, tukamsainisha. Alafu baada ya muda fulani tukamwongezea mkataba. Kuna watu wakaanza kuhoji, mnaongeza mkataba wa wachezaji, sio na nini na nini na nini na nini. Nadhani kile ambacho tulikiona sisi hawakukiona watu ndio wanaanza kukiona sasa hizi. Sasa sisi tunasema sio kwetu tumuongezea mkataba, na nyinyi kama mnao kwenu muongezeni.
Na nani?
Kwa maana gani?
Kama kuna watu nao wamesajili wachezaji waongezee nao mkataba, sisi tumuongezea mkataba. Tumemsaini mwaka huu, msimu huu, yani ndio msimu wake wa kwanza. Baada ya miezi miwili tukamuongezea mkataba. Na wengine kama wana mchezaji wamuongezee.
Zaka, wakati Dube anaondoka Azam FC, alionekana kama kutakuwa kuna pengo kubwa sana kwenye upande wa striker pale. Lakini tumeona Saadun ana namba 29 na bila shaka alikuwa anavaa Prince Dube.
Hatuwezi kumalizia kwanza mechi ya leo. Hilo swali zuri, lakini tumalizie kwanza maswali ya mechi leo yameisha jamani.
Okay, basi bado. Okay.
Tumalizie kwanza ya leo.
Mmekuja Dodoma, uwanja ambao mgumu sana, na mmekutana na mwalimu Mecky Maxime ambaye ana mbinu kubwa sana, mmepambana naye. Nini hasa ambacho mlikitumia ili kuweza kumpiku Meki na kuweza kupata matokeo kwenye mchezo?
Kwanza uwanja wa Dodoma kwetu sio mgumu. Ni miongoni mwa viwanja vyetu vya nyumbani. Sijui kama watu wanafahamu. Sisi timu yetu ilipanda daraja kwenye uwanja huu hapa. Anafunga magoli pale. Goli moja, moja pale, moja hapa.
Goli lile pale.
Tunapanda daraja. So tumekuwa tukija hapa tukipata pointi miaka mingi. Na leo imekuwa mwendelezo wa hiyo. Meki, yes, Meki kocha mzuri sana. Amekuwa na matukio makubwa kwenye mpira wetu. Hata kuna msimu sisi Meki alitufunga Chamazi akiwa na Kagera Sugar, akamaliza ligi katika nafasi ya tatu. Yaani tulikuwa tunawania nafasi ya tatu sisi na Kagera Sugar ya Meki. Wakatufunga wao wakawa watatu. So tulichukua hiyo katika tahadhari, lakini tukakumbuka pia Meki sisi tumeshamfukuzisha kazi mara mbili Kagera Sugar. Mara mbili akiwa Kagera Sugar.
Akiwa Kagera.
So tukaona yote tukayachanganya kwamba tunaweza tukapata kitu na tumekipata leo, imekuwa jambo zuri kwetu.
Wakati tunaanza interview ulikuwa unasema unasikia sana baridi, mmekaa juu pale. Zimebaki kama mechi mbili kuweza kufunga mwaka. Kwa dalili ambazo unazoziona kwa moto huu wa Azam FC, mnaweza msishuke pale mpaka Januari.
Hapana, mpira sio hivyo sana, kwa sababu kukaa kileleni inategemea sio tu wewe kushinda mechi zako. Kwa mfano kama ligi ilivyo sasa hivi, kuna wenzetu ambao wana mechi nyingi mkononi, so wao na mechi zao inaweza ikaleta picha nyingine. So sio kitu cha maana sana, wakati mwingine tunatania kidogo, lakini kimsingi ni kwamba ligi bado mbichi sana. Katika raundi hii bado kuna mambo mengi sana kwa yanatokea mbele.
Failasufi goli 4. Unahisi moto wake wa msimu uliopita ndio anaanza sasa kuwasha moto?
Si, bado kwa maana ya magoli, lakini kwa maana ya overall performance Falasufi yule yule tu. Yaani ana perform vile vile kama msimu uliopita. Lakini kwa namba ya magoli of course kwa msimu uliopita mpaka sasa hivi mechi ngapi ya 13? Ya 13. Alikuwa na goli 7. Kitu kama 7 7 7 8 hivi. Safari ana 4. Sio mbali sana. Inawezekana kitu kikafanyika baadaye.
Zaka.
Lakini Fei bado yule yule.
Sawa. Ni ngumu kiasi gani kuwaongoza Simba na Yanga nyinyi mkiwa kileleni, wao wakiwa chini? Pressure ipoje?
Sijui kama kuna pressure kwa sababu kuongoza ligi sio kwamba kuna kitu unafanya. Yaani unajua kuwa na pressure ni kama labda unaendesha gari alafu umekaa kwenye usukani, wewe ndio unaingiza gia, unafanya nini? Lakini kuongoza ligi pale ukiwa pale juu hakuna ambacho unafanya ambacho kitakutia pressure.
Ni mechi ambazo unacheza kila siku zile zile tu. Kwa hiyo inakuja mechi nyingine unacheza. By the way, sisi msimamo sio kitu kikubwa sana kwetu ambacho tunakiangalia sana. Kidogo kuchagiza sawa, lakini kwa maana kwamba eti unaongoza ligi basi ni kitu kikubwa, wala sio kitu kikubwa sana, hasa katika kipindi kama hiki ambacho unajua kabisa kwamba kutakuwa na kubadilishana kwingi sana hadi ligi inaisha.
Turudi kwenye namba 29.
Kwenye swala letu ambalo ulikuwa unasema tuimalize kwanza ya mechi afu tuje ile.
Itakuwa mwishoni.
Nyinyi mmemaliza maswali ya ligi na nyinyi wote mmemaliza maswali ya mechi ya leo.
Tushamaliza.
Tayari.
Tushamaliza.
Asanteni sana. Wanazima taa.
Si tatu nayo Zaka.